Hesabu 23 mstari wa 19. Hesabu 23. Amen.
Amen.
Mstari wake wa 19. Kichwa kenyewe kinasema hivi: Mungu si mganga. Usiache hiyo kukumbuka hiyo. Amen. Mungu hawampeleki haraka haraka.
Amina.
Mungu anaenda pole pole. Hitaji lako linajibiwa pole pole. Ukienda haraka haraka utadumbukia kwenye moto, utapoteza, utapana watoto ili upate pesa. Lakini ukienda ukimsubiri Mungu, Mungu atabariki kwa wakati wake. Na baraka za Mungu zinakuwaga unalalaka usingizi. Baraka za shetani ulalaki usingizi. Soma tu neno la Mungu nasemaje?
23:19 ya Hesabu tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Amina.
Mungu si mutu
Mungu si mtu kama mimi
aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
akaseme uongo. Mungu si mwanadamu akajute. Juu umekasirika anze kujuta. Juu umesema sana ajute. Si kama wewe unaweza ukaahidi mtu leo, kesho unakutana tena unageuka. Yeye si mtu akaseme uongo.
Iwapo amesema
Kama Mungu amesema nitakubariki, nitakuinua, nitakufanya kuwa kichwa, atafanya nini?
atalitenda.
Atafanya nini?
Iwapo amenena
Atatenda.
Amina.
atalifikiriza.
Kama Mungu amenena na atatimizia ile yenye alinena. Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mama yako aseme kenye atatimiza. Achana na watu, tembee na Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu si mwanadamu. Mungu si mtu ajute. Iwapo Mungu alisema atatimiza tu. Amen.
Amen.
Sasa tunaishi barabarani na kuna watu wengine wanazungumza tu, lakini hakuna tatizo. Lakini huko unasikia tu. Hatusikie milio ya magari, unazidi kusikiliza kama Mungu si nani?
Mwanadamu.
Mungu si mtu. Mpatie mwenzako mkono, mwambie Mungu si mtu.
Mungu si mtu.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Mtu ndio anakukwazaka. Mtu anakuumizaka. Lakini Mungu haumizaki. Iwapo amenena atatimiza. Hata unakata tamaa, Mungu ni Mungu tu. Mungu atubariki sana.
Amen.
Acha tuombe kidogo. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante, tunataka nena neno lako. Maana hili neno ni lako, si langu. Mimi ni mavumbi tu, mimi ni mwanadamu. Wewe si mtu kama mimi. Wewe ni Mungu tu. Wewe ni Yesu Kristo. Wanadamu wanadanganya, lakini sisi tuko hapa tukikutafuta haki yako. Na sisi ni wanadamu, na sisi hatustahili, lakini anayestahili ni wewe. Wewe ni Mungu. Mungu si mtu aseme uongo, lakini tunataka ili neno tulisome kwa sababu uwezo ni wako na nguvu na utukufu wote. Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu si mtu. Mungu si mwanadamu. Unasikia kama kaka amekutanana na mtu akamwambia seme nyuma ya mwanamke shetani anasimamaka, si ndio? Unapoangalia mwenyewe anaanguka haraka ni mwanaume, lakini juu ni mtu amenena hajui. Mwanamke akisema leo nakuangusha, we baba huna bahati. Mwanamume akisimama utaangusha mwanamke, kama yapenda aweza kaanguka. Hiyo ndio mwanamke. Sijui kama uko unanielewa. Amen. Ndio maana tunaambia watu wawe na maandiko marefu mengi.
Amen.
Kuna mwingine baba alikuwa ananiandikia kwenye mitandao. Yuko ananiambia hivi, wanawake hawaruhusi kuhubiri. Nikamsikiliza. Nikamwambia unasema ukweli, neno la Mungu linasema wasimpe mwanamke nini? Madhabahu. Nikamwambia uko vizuri. Nikamwambia tena maandiko tena yanasema hivi, asiseme kanisani, uko sawa. Amen. Mimi ninapopambana na wewe natikaka kwanza vigezo vyako, na mimi nakuja kukushushia.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Nikamwambia hivi, unaposoma Biblia wa Korinto wa kwanza 11 mstari wa 11, 11 mstari wa 3 mpaka wa 4, inasema hivi, mwanamke anapohutubu, unajua kuhutubu ama kuomba, sema amesema siseme kanisani. Sasa Paulo huyo huyo anasema hivi, mwanamke anapohutubu ama anaposali anastahili kufanya nini? Afunike nini?
Kichwa chake.
Huyo huyo anayesema kama mwanamke asisimame kwenye madhabahu. Sijui kama hapa kuna mtu anayenielewa. Nakwambia Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake wa 3.
Ndiyo.
Mnanipata vizuri?
Ndio.
Huyo huyo Paulo huyo huyo anasema hivi, mwanamke asipewe madhabahu, si ndio? Mnanielewa?
Ndiyo.
Niko kutoa ujinga kwa sababu upambane na wengine njiani. Huyo huyo tena anasema hivi, mwanamke anaposimama kuhutubu. Unajua kuhutubu ni nini? Nawauliza swali hamjanijibu. Kuhutubu ni nini? Kiongozi baba yangu mzee wa kanisa. Kuhutubu ni nini?
Ni kuomba.
Kwani kuko fasi mbili. Kuko kuhutubu na kusali. Alisema hivi, mwanaume anapohutubu wala kusali asifunike nini kichwa. Grace, soma hayo hapo.
11
11 mstari wake wa pili mpaka wa 3. Soma. Soma wewe, tuko na wewe, nataka wewe usome.
mstari wa pili tunasoma kwa jina la Yesu kabisa.
Wewe ndio unapambana na mtu njiani. Usome upate maneno. Inasema nini?
11 mstari wa pili tunasoma kwa jina la Yesu. Mstari wa 3, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Sawa.
4, kila mwanamume asalipo
Kama mwanaume anaposali
au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yaibisha kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
au anapohutubu kichwa, Yeye anaaibisha kile kichwa.
Samahani.
Twende sasa.
5, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa
5 inasema nini? Bali kila mwanamke anaposali au anapohubiri bila kufunika kichwa, anaaibisha kichwa.
yuaibisha.
Basi kaa pale.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Ninajibu maswali. Sasa unapoleta neno nipambanue kwa sababu watu waelewe ni kitu gani. Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wanapokuambia kwa nini huyu amesema hii maneno, kwa uwezo kaelewa.
Amena.
Wanawake wa moja Korinto walikuwa na wanawake wanaenda uchi. Ndio unawaambia kama wanawake msio wanaenda uchi. Waraka wa Warumi 16 mstari wa kwanza. Anatafuta mwanamke mmoja. Amen.
Amen.
Anamwambia hivi, peleka waraka huu wa Warumi Rumi. Mwanamke ndio alipeleka waraka wa Rumi Rumi. Hakuna kitu unaweza kufanya bila mama. Amen. Na vile nakwambia aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni ndogo.
Amena.
Pia nina wanaposema pia nao kusema sema anayezaliwa na mwanamke. Ndio maana nakwambia anayezaa ni mama. Ndio maana nakutana.
Amena.
Amen. Ndio maana nakutana kama Ulaya mwanamke ndio mwenye watoto.
Amen.
Na kweli ukisoma Biblia Mungu aliambia Adamu hivi, kwa sababu umeasi utakula kwa na wewe, kwa sababu umekubali maneno ya nyoka, we mama utazaa kwa na uzao wako wewe mama utaponda shetani kichwa. Hawakusema baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Niko nakufungua akili kwa sababu tunakuwa msiku za mwisho, kama vile baliimba na kama vile msimamizi amesema.
Amena.
Siku za mwisho unaweza kupoteza kitu chako. Mimi na kila siku nawaambiaka naishi tumbo wazi. Mungu si mwanadamu aseme uongo, na Mungu si mganga wa kienyeji. Nawaambiaka hivi, kulikuwa wanaume wenye tumbo, wenye matumbo manene. Kulikuwa wanaume wafupi, kulikuwa wengine warefu, lakini Mungu hakuwapatia miujiza nyinyi naishi nyinyi.
Amena.
Kisha niambie juu niko mama, niende nikale mnyumba na muujiza. Juu niko mama, nikale na tumbo wazi, Mungu ashaniacha nikae wazi nishuhudie. Nisimame kwa madhabahu. Kisha wewe juu wewe ni baba. Juu utakutana baba ni mzinifu, msherati, mlevi. Nikale tu juu yako. Amen. Sijui kama mnanielewa.
Amena.
Kama Mungu angependa wanaume wote angewapatia makubwa waende ndio waende wanafanya, awapatie miujiza wabebane. Mungu atubariki sana. Ndio maana tutumike kazi ya Mungu. Tutembee na Mungu. Ni wakati wa mwisho, kila mmoja ajue Mungu. Amen. Mimi kuna wakati naendaka na tende.
Nikikuta kanisani, nikisikia msimamizi analeta na nakamata ile ile. Naacha ile kichwa changu nilikuwa nacho nabebana na kile kile. Kwa sababu kile Mungu alipenda watu wafundishe. Ndio Mungu alipenda watu wajue. Mungu atubariki sana.
Amen.
Wakati walimtupa, walimchukua Musa, wakampakiza mkikapu kwenye chombo kimoja hivi, wakamsukuma mumaji. Amen. Miriam akasema nafuatilia niangalie huyu kaka yangu kama atafiki, nani atamlogota? Huyo ni mama. Sijui kama naeleweka hapo. Amen. Akaanza nafuatilia. Mama na anabaki. Mtoto mai inaenda namsukuma, inaenda namsukuma, inamsukuma, mtoto yuko kwenye mtoni. Banaita ni mtoni. Inamsukuma. Dada yake ule mama anaenda nafuatia pole nyuma nyuma. Akaenda ona kile kikapo ule mtoto wa Farao. Akamwambia, nini iko huko? Leta kwanza kile kitu pale. Akaona funula hivi mna mtoto. Amen.
Amen.
Wanaangalia mtoto. Wanamtazama. Yule mtoto Miriam akaona, akakimbilia tena kwa mama. Nishaona mwenyewe anachukua mtoto. Ni mtoto binti wa mfalme Farao. Ndio anabeba mtoto mama. Mama roho ikashuka. Akasema vile anaingia kwenye ufalme hata chungwa tena. Amen.
Amen.
Hiyo ni akili ya wamama. We mama uende mpakiza mtoto mkikapo, unasukuma aende basi pahali uone ananyonya. Mama anakuwa na wivu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akaokota ule mtoto akambeba. Na ule mama ni alimlokota ni mwingine mama akamlea. Jina la Bwana libarikiwe. Inamaanisha nini? Yesu kuja duniani alizaliwa na mwanamke. Kusema taifa la Israeli ikombolewe kupitia mwanamke, ikakombolewa kupitia alimzaa huyo Musa, na akajua namna Musa atalelewa. Na wakati Musa alishalelewa, alishachukuliwa kule, ule mama tena akakimbia akasema, umelokota mtoto, unatafuta mlezi. Amen. Miriam huyo akasema huyo mtoto unamlokota, unatafuta mlezi.
Amen.
Unajua mlezi, asema ndaenda kuletea mlezi. Anaenda leta tena mama mtoto. Usikie namna Mungu anafanyaka mambo.
Ndiyo.
Ndaenda kuletea mlezi. Nenda uniletee mlezi.
Mm.
Anakimbia mama, anasema wewe niseme naleta mlezi, wewe uende ulee mtoto. Mama analea mtoto na anamnyonyesha, akiwaona na kushika. Na anapomnyonyesha anamwambia hivi, wewe mtoto wewe hauko Misri, wewe ni Mwisraeli. Anaongea masikio ya mtoto. Wewe ni Mwisraeli, hauko mpagani, hauko wa mataifa. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Napofika mafundisho ya hivyo, nasikiaka na furahia sana. Mungu si mganga wa kienyeji. Tena Mungu si mtu. Kama watu washakuumiza roho, mpaka ushakasirika na ushagonjwa pressure, yani tasio juu ya mtu, lakini si Mungu. Si Mungu tunayemsoma, si Mungu aliyeumba dunia na mbingu. Anafanya yenye anataka yeye Mungu. Una watu wanakuumiza, lakini Mungu si Mungu.
Amena.
Una mume wako anakuumiza, una mke wako anakuumiza, lakini Mungu yeye si mwanadamu kama hao. Amen.
Amen.
Ndio akamwambia aseme wapi? Aseme huyo mtoto mlee vizuri. Naye kuroho ndakosa kumlea vizuri na ni mtoto wangu. Jina la Bwana.
Amen.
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 Nazungumza Mungu si mganga wa kienyeji. Mungu alisema neno ni kubwa. Baba, unaweza ukalisoma katika kitabu cha nani? Kiswahili chako ni Kiswahili cha huku kwetu Kikongo. Soma tusikie kinasemaje. Usome na usome Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Niko kuneno Mungu si mtu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Niko kuneno Mungu si mtu.
Nasoma kitabu cha Mwanzo sura yake 12 mstari wa kwanza inasema hivi: Basi Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi nitakayokuonyesha.
Ndio. Nasema nini? Ndio. Wewe utoke katika nyumba ya baba yako na mama yako na kutuma. Utoke, mtoke kufira na Wasukuma pakavu, hapana chochote. Mko naingia watu 400, unaanza ingia watu wawili hapo. Unaweza kuumia. Lakini anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mchungaji hapo alikuwa anaikala meza yake, unaona kanisa ni tayari. Lakini Mungu anamwambia wewe toka. Amen.
Amen.
Nenda.
Amena.
Nenda mjango. Hapa ni jangwa tu. Sikia wanaongea hapa.
Hivi vingine vinalia hapa.
Wakati zinapita.
Lakini toka. Amen.
Amen.
Hakuna mwenye alimwambia atoke, awe atoke na furaha. Sisi tunapotumwa manjiri kwenye tujui. Unalala kuna kiasi kama anakuambia nenda Tanzania. Haujafika hapa. Ndaendaje Tanzania? Una kiasi kia nenda Kenya. Haujui utaanzia wapi. Niliingia Kenya mara kwanza. Niliondokaka sijui mtu. Baba mwaka ananiambia tunaenda na wewe tunaongozana, tukaongozana nao watu. Tukaingia tu mgari. Rwanda, kutoka Rwanda tunaingia Kampala. Kampala tukua ingine gari. Tunaenda tunapiga tu simu. Mpande gari fulani. Mkifika hapo mfanye hivi. Tukaingia Nairobi mkamgari. Mji mkuu wa Kenya. Huko na ujiuliza na hata kuingia kwanza haujui. Haujui kama unaenda kupokelewa na Kizimungala. Hiyo ndio kutoka. Sasa naambia nao watoke. Na ninyi waliwaambia mtoke hapa, muhakikishe mnaivya. Si ndio? Kwaya hivi. Msichelewe. Nimeona leo mmechelewa kwa sababu leo hapa ni leo ndio siku yenu ya ngapi? Siku ya Jumapili ya leo. Si ndio yenu? Si ndio baba mtumishi? Leo ndio siku yenu ya Jumapili. Bana mnachelewa. Jana mlikuwa wa mingi. Siku ya Jumapili ndio leo. Ndio siku ya Mungu, si ndio? Siku ya Mungu inapokuja hiyo mtakuwa mko kufika.
Ndio.
Sasa hiyo ndio mwisho wenu sasa. Amen.
Amen.
Tunapokuambia toka, ndio toke, unajisimamia. Najua mkutoka mna tatizo na mna shida na mna baraka ukitembea vizuri. Endelea kusoma baba. Kwa neno kwa nafika pale.
Tunasoma mbili yake.
Ndio.
Na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Nitakufanya kuwa taifa kubwa.
na nitakubariki,
Nitakubariki.
nitakutukuza jina lako,
Nitalitukuza jina lako. Twende.
na wewe uwe baraka,
Utakuwa baraka.
na nitawabariki wanaokubariki,
Yoyote atakayekubariki nitambariki.
naye anayekulaani nitamulaani vile vile.
Nitamlaani. Mungu atubariki. Amen. Ameashia pale. Ase utoke katika nchi yako. Uende. Nitakufanya kuwa taifa kubwa. Anaambiwa nani? Anaambiwa ni Ibrahim.
Ndio.
Amen.
Amen.
Amen. Ibrahim ndio anaambiwa. Toka katika familia yako ya kiganga, ya kifumo kifumo, ya uganga wa kienyeji, toka! Kwa sababu walikuwa wanagusa sana uchawi. Sijui kama mnanielewa. Walikuwa wanagusa nini? Hata ukirudi nyuma kidogo, wakati alizala hao watoto wake, akazala Isaka. Amen.
Amen.
Akaambia Isaka, uende kwa myomba yako, si ndio? Mnapasikia hapo. Nenda ukachukue mtoto wa kike kule. Na wakati alifika kule kwenyewe walitoka. Yakobo kwa wale wanawake wawili kuko Raheli na Lea. Raheli akakuja na iba uchawi. Ameyapasoma. Akaikuja na iba uchawi wa baba yake. Ilikuwa kule kulikuwa kwa wachawi, walikuwa wanaabudu miungu. Raheli akasema nitaenda kule bila kitu cha kutukinga. Kumbe yeye hajui kama kule Yakobo baba yake wakati alitoka Abrahamu alitoka kazala Isaka. Isaka kazala Yakobo, mambo ya kichawi iliishi yake wakati yeye alitoka. Yoyo mama akakuwa anawaza kama bibi na balindaka ni nini? Ni ile mairizi. Unapolea mtoto namna unambeba na ndio mtoto anaendelea. Kama uko mzinzi, utazala na wewe mzinzi. Usherati. Ndio maana wanaonya watu kutokuiga mila. Kama mama yako aliolewa na kutoka, anaolewa na naachika. Na wewe kama wakuombea utaachika. Unajua kuachika? Ndio. Kutoka. Umeolewa leo unasema huyu mwanaume namchoka. Ndio maana kama vile vizazi wanaombeaka Mungu. Usiige ile mila. Amen.
Amen.
Nakutana nyumba nyingi mtu anaambia mke wake. Akisema mimi natoka tu umenishinda, sasa utoke.
Tena vya hivyo. Ndio maana inabidi maombi. Kama baba yako alikuwa mganga wa kienyeji, mtu anakusaka madawa. Kama uombi, utaishiaka na kuwa mfumo. Ndio maana Raheli alisemaka sitarudi bila, sitaenda hivi hivi, nilewe na uchawi, munisaidie. Mungu si mzalimu, jina la Bwana libarikiwe. Hakusubiri ule uchawi ufike kule. Maana wewe walikia ingia muisha ahadi, Raheli akakufia hapa njiani. Na hapo alikufa aisha tubu. Wakati Mungu aliwaambia hivi, kusanya watu wote, nataka nenda onana, nataka onana na Esau. Hakikisha wanawake wote wako sawa. Ule uchawi akakutupa huko. Amen.
Amen.
Ndio maana tabia mbaya, wewe baba wa tabia mbaya na mama wa tabia mbaya, unapotezaka watoto. Lakini huyu tunayemzungumzia, tunazungumza habari za Mungu. Niko nakwambia Mungu si mwanadamu. Mungu si mtu ajute wala kutese kama vile mwenzako kuna kutesa. Najua namna mlivyo hapa, kuna watu walitoka manyumbani kwao. Halo, uje huku utapata kazi. Kufika mwenzako anakugeuka sema ushamuibia. Jiulize mwenzako anakuibiaje? Kwetu kwenye tunaishi hakuna mtu mwenye alichukuaka hii nani ya kuvuta akaweka kwenye kioski kyake, akaweka dukani kwake. Baba sulikapo. Hakuna mtu mwenye alichukua pombe akaweka. Hakuna mtu alichukua sigara ya kuvuta aweke mkioski kyake, yaani munani mduka lake. Mlivionaka. Lakini kuna kutana na Bakristo anaweka. Kesho wakimuiba asema hapana, mtumishi niliweka, alitoka Uvira ndo amefanya nini? Amenibia pesa. Anasahau kama wewe ni mtakatifu, kuna vitu hauwezi ukaweka. Sasa unaweka laana. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Yeye Mungu ashakwambia kwa sababu ulitoka ukaacha dhambi, ndakufanya kuwa taifa, ndakubariki. Ukijivuruga nani kuvuruga? Lakini nia ya watu nakwambia sema, kwenye pombe, kwenye hivi vya kuvuta ndio mna pesa. Si ndio? Watu ndio wanadanganyana. Lakini churuza vile vyenyewe viko vya amina, itakuletea baraka. Unapoambia mtu wewe unalewa na wewe ndio unaweka kilevi, acha kulewa na wewe ndio umeweka dukani kwako. Sio basi tuletea ujumbe Uvira. Basi tuambia hivi, mtu anamwambia mwingine acha kusuka nywele za krasta. Hizi nywele za wazungu wanakata na wanaweka kichwani. Bakaambia wale watu, mko mnaanza zileta mwinchi ya Kampala, mnaziweka kwenye maduka zenu. Kisha nikija kuambia mtu uache kusuka mamesha nywele za wazungu. Bakawaambia hivi, mwenye ataleta katapigwa. Tuko na kiongozi wa mama awekaje? Babangu anamjua. Kiongozi ngani? Amen.
Amen.
Ukikuwa unakataza mtu, msiweke msio mnaweka mameshi, unazileta. Si ndio? Ziko kwenye duka yako. Ulizilangulia nini? Wewe kumbe wewe mwenyewe ulizileta, wangetuma watu waziweke kichwani. Unaambia mtu si leo, wewe ushaenda leta ule pombe mdogo mdogo na kuweka kwenye duka lako. Tunalewesha mtu. Tuokoke. Gusa pesa zilizokuwa na maana zamani. Wenzetu walisema wanaacha wakaacha. Na ndio maana Mungu alipinzana sana na maadui za Israeli. Mungu alikuwa anawaponda kuponda. Soma tena Esau hapo. Mungu atubariki sana.
Amen.
Nani Hesabu? Tunasoma Hesabu, tunasoma 24. 24 ya Hesabu. Tunasoma mstari wake wa tunasoma mstari wake wa 6.
Nasoma kitabu cha Hesabu sura 24 na mstari wake wa 6.
Yeah. Biblia inasema nini?
Nombre 4 verse 6 inasema hivi: kama bonde zimetandwa, kama mashamba kando ya mto, kama mishubiri Bwana aliyopanda.
Msomee kitabu kya nani? Acha some kile mbaya, soma kile. Soma hiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyoipanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji. Amen.
Hesabu 24 hiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Mstari wake wa 6. Soma mstari wake wa 9.
Tisa, tunasoma katika jina la Yesu. Aliinama akalala mfano wa simba, na kama simba mke, ni nani atakaye msitusha?
Ndio. Yeye Yesu, yeye anaangalia Mwisraeli, anaona kuna kitu kinalala. Akaambia Balaki, nimeona ndani ya Israeli kuna kitu kimelala, na kama simba mke, nani anaweza kumsitusha? Simba mwanamke anakuwa mkali mbaya. Ukutani amezaa, ukapite pale uone sasa kulalamika. Twende.
Na abarikiwe kila akubarikie,
Akaanza tena kumwambia, wewe Yakobo, nimeona kati yako mmekuwa hivi, mmekuwa hivi, umelala kama simba mke, atakayekubariki abarikiwe.
na alainiwe kila akulaaniye.
Ndio. Soma 10 nasema nini?
10. Hasira ya Balaki
Balaki akapandwa na hasira.
ikawaka juu ya Balaamu, akayapiga makofi.
Ikasema nini?
Balaki akamwambia Balaamu, nalikuita.
Akampiga makofi ama akayapiga. Soma, rudia vizuri.
Akayapiga.
Maana yake unaweza kupiga makofi. Maana yake alipita anapiga hivi na hasira. Hasira kaimalizia tu anapiga hivi. Kusema ameleta Balaamu kulaani ili taifa. Mungu yeye aliwaambiaka kwa ile verse ya 12 ya Mwanzo, atakayekubariki na kizazi chako atabarikiwa.
Bariki. Ndiyo, ndiyo.
Tuko pamoja? Ndio anamwambia tena hivi, atakayekulaani atalaaniwa. Sasa yeye alienda leta Balaamu, huyu nabii mchawi. Wewe una neno ya kutamka, tamka ulaani ili taifa linakuja na nguvu, linakuja linaua watu. Tumesikia limevuka bahari ya Shamu, limeingia nchi fulani, linamaliza. Ubalaani uweze kuwaua. Sasa mwenyewe analeta alaani, akaanza kufanya nini? Akaanza kuwabariki.
Ndiyo.
Mungu si mtu na si mganga wa kienyeji na si mtu aseme uongo.
Mganga wa
Alisema neno nitakubariki na atakayekulaani atalaaniwa. Soma.
nalikuita ili unilainie adui zangu,
Balaki akasema nilikuita ubalaani.
na tazama umewabariki kabisa mara tatu hizi.
Tazama, umebariki mara tatu. Wewe Balaamu umefanya nini? Mungu atusamehe. Unapotembea na Mungu, unapotembea vizuri, Mungu analaani maadui. Kisha anakupa nguvu za kushindana na wale maadui. Twende. Soma.
11. Basi sasa kimbilia mahali pako, naliazimu kukuheshimu sana.
Hata ukiniheshimu, Mungu atuhurumie.
Ndiyo.
Kama mtu akikwambia utukane Mungu ama uwe mtu wa Mungu, mwambie wewe tuwashane wazito. Kwa sababu ukigusa mtu wa Mungu unagusa Mungu. Ndio wenyewe Balaamu aliogopa. Ili taifa niko nataka nikilaani, naangalia kati yao kunashuka kitu cha ajabu. Ndalaani watu. Unajua kama Mungu ni vitisho. Mungu ni vitisho. Akukutisha. Anatishaka hata wachawi usiku. Wachawi wangekuwa kama wanatoka ushuhuda, kama wanatuambiaga mambo mengi. Niko nawaambia, wenyewe wanaonaka ni hatari. Atakuja kwa nyumba yako. Yashafika tu, kenye kikashuka mbinguni, wewe unajilalia. Gigi gigi. Banaanza kuanguka melewa. Lakini kwa sababu inakuwa siri yako. Akasema huyu naye kama anakuwa mchawi. Kwa nyumba yake tulienda pale, bali tuvungusha. Tumetoka mbali, kila mtu anakimbia kivyake. Bangekuwa wanashuhudia baba yangu kama wako wanasema. Kwa sababu Mungu ni mkuu.
Wewe unapomwamini Yesu Kristo ukaachana na dhambi, kuna kitu Mungu anafanya kikubwa. Amina.
Amen.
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 Mungu atubariki sana.
Amen.
Ndakwambia kile kilimtokea. Ndio ndakwambia kama Mungu ni mkuu, kaa babangu. Ndio nakwambia Mungu ni mkuu. Kenya alifanya kingine kikubwa. Wakati ule baba alienda muleta akamwambia hivi, wende ubalaani. Sasa anatuma wajumbe. Banafika wanamwambia hivi, hatutatoka hapa kwako, tulikuja kukuchukua, wewe ndio laani Israeli. Mungu ashasema hivi, atakayekubariki Israeli, nitambariki. Sasa huyu Balaki anasema hivi, chochote utanilomba nitakupa. Mimi niko mfalme, nitakupa hata kipande cha ufalme wangu. Ulaani tu taifa. Akasubiri pale, akasubiri pale. Akasema acha basi niende niangalie kama Mungu atanikubali. Akaenda Biblia inasema kama alikuwa anaenda ulinzi. Mungu akamwambia unaenda wapi? Banakuja tena kunichukua, niende. Mungu akamwambia usiende. Bakarudi mara hiyo. Bali vikosi vya nguvu. Akamwambia hivi, mfalme anasema hatutakuacha, tunaenda na wewe. Tunaenda wapi? Banasema ndio laani Israeli, wale watu wanakuja, bana nguvu. Juu watapita mwa nchi yetu. Inabidi wakipita tuwapige sisi. Akasema nifanyeje? Akaenda tena akamuuliza Mungu, niende? Kwa hasira ya Mungu akamwambia nenda. Kumbe unapouzi Mungu anaweza kufanya kitu, naweza kama ni Mungu kumbe haiko yeye. Ndio akaanza ondoka. Amen.
Amen.
Ondoka, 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 fika njiani. Piga punda, punda haitembei. Piga punda, punda naona inasimama kwako nyuma. Piga punda, punda haitembei. Akasema hii punda sielewi. Wakati tu punda inatembea kidogo, ikafika mahali hapa ikasimama. Malaika mwenyewe alikuwa anasimama na upanga, punda yeye, punda anaona upanga. Anaona na mtu mweupe mbele yake. Punda anaona upanga anasema ndani ya kitabu mtu na upanga anafanya hivi. Yeye akifanya hivi, yeye Balaamu piga wewe tembea. Punda anaona upanga anasema, punda anaenda huko anapiga, wende. Akaenda upanga uko mbele yake. Akasema ndafanyaje? Malaika akasogea nafasi yake nyembamba sana, nyembamba sana. Kwenye punda hata geuza tena kichwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nakwambia Mungu si mtu. Nakwambia tena Mungu ni vitisho. Tena si mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anaweza kudanganya leo. Mungu ni Mungu tu. Sasa wakati ule malaika anaona ule punda anamleta Balaamu. Sasa punda anaangalia hakuna kwa atageuza. Baba yake mwenyewe anabeba na anazidi kumpiga. Anapiga na mtandika. Wende! Punda akapita anapiga yake magoti. Akapita chini. Punda akasema, akamwambia wewe unanionea sana. Kila siku unakuwa unanipanda. Kuna siku nishakatala kukubeba. Punda naongea. Mungu atusaidie na Mungu atukuzwe. Ukigusa Mungu, ukigusa mtu wa Mungu, unagusa Mungu. Ndio maana kila mtu wote weka mabao yako mu Yesu. Atakayekugusa Mungu atapambana naye. Ule baba akashtuka. Wewe punda, ama kuna mtu mwenye anaongea? Ni punda naongea. Kila siku naendaka na mimi. Iko mimi kwa mfano na wazaka iko sasa shukaka kaangalia kinywa cha punda. Ni ndio kusema na waza. Ni hatari. Ni vitu vyenye uwezo ukawazia.
Viatu nakimbia tu pale.
Iko sasa aliangalia nini anasema hapa? Nasema mimi niko nakwambia kila siku nanipandaka, kila siku nakubebaka bebaka. Ushaona nakataa. Wewe ni mbele yetu. Wakati anambia uone mbele yetu na akaona. Kuna upanga unawaka moto. Hey! Akashuka chini, kwa ile punda akaruka chini. Malaika akamwambia hivi, nilikuhurumia tu, ningekukata. Nilikwambia uende ulaani wenyewe nilibarikia. Hapana baba, hapana. Sasa unaenda wapi? Hapana, hapana, hapana. Mimi ninaenda tu. Uniambie vile utaniambia ndio ndasema. Na kutuma uende wabariki, usiende walaani. Ndio pale Biblia inasema hivi, aliwabariki mara ngapi? Mara tatu. Yeye Balaki anamwambia laani. Akitaka laani anasema barikiwe, mbarikiwe. Mwenzake anampiga wewe. Unaanza sema nini? Unaanza sema acha tena niende. Andaa madhabahu, anachinja ng'ombe. Andaa madhabahu, tufanye madhabahu, tutoe sadaka, nianze kulaani. Anaandaa madhabahu. Anza sasa kulaani. Akitaka kufungula kinywa, Barikiwa Israeli, atakayekulana laaniwe. Wewe pumbavu. Tena nilikuwa na laana. Basi akasema mimi Israeli naona kuna kitu kiko ndani. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Ndio pale kaanza kumwambia nalala kama vile simba mke, na simba mke hakuna anaweza kumwamsha. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Mungu akiwa upande wako anakuwaka na kutetea. Yeye si kama mtu anaweza kukuahidi na hata kutimizia. Yeye anapita anasema ahadi yenye alitangazaka, anajua ipo hiyo ahadi. Sitamwacha Israeli, na niliambia kwa Ibrahimu atakayekubariki atabarikiwa. Sitamwacha. Leo nakutangazia unayenisikia, mu maisha yako ukitaka umeteseka na maadui sana tu, kaa ndani ya Yesu Kristo. Unajua kenye kilitokea Balaamu? Naongelea Balaki na Balaamu. Balaki ni mfalme Moabu. Balaamu, amen, ni nabii. Unapomkuta kwenye kitabu cha Yoshua 13 mstari wake wa 22. 13:22. Unaweza ukapasoma uone kilichomtokea. Unaona mtu akizidi kupingana na sauti ya Mungu anakufaka. Huyo Balaamu angetubu angekuwa kama vile wale wa Sauli. Unasikianga Sauli? Sauli ndio Paulo. Ye Paulo wakati Yesu alimuita kwenye mlima wa Damanski, yeye alishuka akapiga magoti. Akauliza, ni nani Bwana? Ni mimi naongea na wewe. Unaniuzi na kuuzi ndio. Mimi nasema utoke uende tubu. Lakini yeye Balaamu hakutubu. Yaliyomtokea ndo hayo. Soma inasemaje baba?
Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliouawa.
Mungu atuhurumie.
Amen. Huruma.
Amen. Baba wanasemaka Balaamu ni nabii. Anasema pamoja ni nabii, si ndio? Walitabiri kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio.
Alitabiri, ndio kwenye alikuwa anasema wakati walikuwa wanamwambia, wakati alitabiri, alikuwa anamwambia hivi, ulaani Israeli. Yeye mkulaani akaanza sema, nimemuona lakini si karibu, namtazama.
Kwa mbali kabisa.
Akaanza tabiri kuzaliwa kwa Yesu. Sijui kama mnanielewa. Amen. Lakini Biblia inamsema yeye ni mchawi. Kwa sababu mie mtu maka tulipana maswali, mtu mmoja akasema hivi, mie naona Balaamu ni nabii alianguka. Lakini mimi namkuta Balaamu si nabii. Ni Mungu alikuwa alimtokea ili abadilike. Amen.
Amen.
Lakini nini hakubadilika? Mungu alimtokea akamuonya aonyeke. Hakuonyeka. Kama leo tuko tunakataza watu, umeokoka na mailizi tena ya nini? Na uchawi ndani unaweka ndani ya uganga wa nini? Mtu ameokoka ngana anaenda kwa waganga wa kienyeji, ngana anaenda kwa mafumu. Umeokoka. Haubadiliki. Mtu umeokoka kama vile mwe nyinyi wa mama. Mtoto akiugua tu kidogo, wewe ndio unaanza unachuma mayani. Unainamisha mtoto. Wewe ni mganga wa kienyeji tu. Hiyo niko naambia ni kweli. Nikwambie siri kidogo, kama ujue kama mbingu iko nguvu na mnapaswa kubadilika, mwache dhambi. Mtoto mmoja mimi aliumwa. Baba mtoto wangu mmoja walimpa sumu. Kijana wangu mtoto wa dada. Akanambia mama, tumbo nawaka moto. Nikasema ni nini? Nikamwambia nenda kwa fulani wapime sumu. Bakapima akakuta sumu. Nikamwambia sasa hapo wamekuta sumu, tufanyeje? Kuwatokea mwingine kijana kama wewe hapo. Akaniambia mama, mimi najua kuna mayani moja unaenda chimba, niletea atakunywa tahara. Nikamwambia nenda. Tukaachana. Nikalala mimi sina nisha mwambia ndelete, akalete ile dawa ya kunywa. Hapo ndipo kutoa akili yako, acha kila kitu, sio kaenda jehanamu. Ukiona unatibisha mtoto wako kwa hao waganga wetu wa kizungu, yanashindikana, we mwenyewe acha tengeneza.
Ni wa jehanamu, wa mbinguni atanielewa. Amen.
Amen.
Sasa mimi nakaa nalala usiku. Mama mwingine naye ananiamkia asubuhi. Hodi, karibu. Tena namuombeaka. Akanambia hivi, kuna maono nimeota mpaka nashituka. Nikamwambia nini? Nililala nikaona mtu anakuja akaniambia hivi, twende nikuoneshe. Ule mama muombaji maana kuombeaka, ndio huyo naye mkanjia anaenda kwa ganga wa kienyeji, ndio huyo mkanjia anaenda kwa mfumo. Akaona niko mkanjia kadogo kembamba. Niko naondoka. Naingia mkaporo. Asema iko ndio huyo anakuombeaka, ndio huyo naye anaenda kwa ganga wa kienyeji. Nikuona naenda. Kufika akasema mbona huyu namjua? Asema ndio ule ule unayemjua ndio huyo anaenda. Akalia, akaamka usiku akaanza akaamkia akaniambia mama ulifanya nini? Nimekuona wewe. Namna tunakujua wewe unaishi miujiza. Ulienda kwa mama kienyeji. Kwa mimi sijaenda kwa mama kienyeji. Sikwenda kwa mfumo. Kwa nini sasa nikuona kwa mkanjia leo usiku? Nikamwambia ya kuna mtoto mmoja ana sumu. Ndio mwingine akaniambia yeye anaenda chuma sumu, anachuma dawa, aende mletee anywe. Nikamwambia nenda. Maana vile nilienda na mimi huko.
Unabisha unaleta.
Mungu wangu, nikasema mbingu itakuwa nguvu. Mbona watu wa Mungu wanakunywa madawa?
Ni hatari.
Nani sasa na hata aenda mbinguni? Alikuishia pale, nikatubu. Nikamwambia wewe mtoto jitegemee mwenyewe, usinihusishe tena yako. Takia kosa mbingu vitu vya nishateseka mdunia, mbingu tena jehanamu. Mimi siko wa jehanamu. Huko huko uende tafute dawa. Uende kwa baba mmoja Kasenga akuangazia huko huko. Mie tena vya madawa kuchuma. Ndio nikamwambia koroga mayai, weka muka kama nani na asali kunywa, utahara. Itatoka hivyo vyako ndio kuna inanihusu. Jina la Bwana Yesu.
Amina.
Nikakuta naogopa Mungu. Aliaishia pale. Mwingine mtoto akagonjwa kama kiparangamo. Ndio tunaita kishekera. Nasi kinakuwaka unakuwa na kikuno hapa. Ndio Kiswahili wanaita kiparangamo.
Swahili
Sasa huyo mtoto mama mwingine akakaa akaniambia hivi, huyu anagonjwa hiki. Au anachukua hii tunaita katoza. Kile kiliani kinaitaka maziwa ya kinafanana maziwa hii maziwa. Sasa uko unampakala hapa, ukimpaka hapa ikaishi.
Alusonga.
Nikamwambia wewe unachuma hii. Nalala mie peke Mungu akaja. Akaniambia kumbe yasikia wewe. Unaonesha mtoto hivi kuliko mimi. Huyu mtoto ataiga imani kusema kama mayani njoo mko Mungu. Maana unaonesha Mungu mtoto miungu kuliko kumuonesha Yesu. Nikasema sibali sema kama tapaka. Aseme wewe nakwambia ndakuua tu. Imani gani naombia mtoto? Kitu gani kenye maombi haiponyi? Nikashuka nikasema baba nisamehe. Maombi nafanya kila kitu. Akaniambia uko unatema hapa itaisha. Nikakuwa natema kwa jina la Yesu ikaisha. Nikasema sasa mbona watu watakosa paradiso? Mie peke yako unaniona. Mbona wengine watu wanavifanya? Mungu atuhurumie. Amen.
Amina.
Na wote wanavifanya. Na nyumba za watumishi wanavifanya. Uongo kweli? Kuna kutana mayani, naenda leta. Nani ataenda mbinguni? Mbona watu watapotea? Mbona watu wataenda mwa ile moto wa jehanamu? Ukimfundisha mwingine anakuambia hiyo wewe ni imani yako. Sasa unajua ni imani yangu, mbingu ziko mbili. Mbingu haziko mbili.
Mbingu yako.
Mungu atuhurumie. Mimi naogopa. Sijui nani ataingia mbinguni jameni. Unaposoma moto wa jehanamu, kile kitabu nikwambia nasema Marko 19 mstari wake wa 43, 43. Inasema hivi, mkono yako kukukosesha mbinguni, ukate. Bora uingie mbinguni wewe hauna mkono, kuliko kwenda jehanamu mwa ile moto siyezimika, na mwa moto mko mafunza, na mwa moto mko chumvi. Mwenye mko chumvi mtakosa pilipili. Watu wataliaka mwa moto.
Ah, huruma Baba.
Itakuwa ni ndio maana nikwambia hivi, juzi nikwambia hivi.
Ilunga.
Tajiri alipoona Lazaro na Ibrahimu anaangalia kwa mbali, yeye yuko nateswa. Alimwambia hivi, Baba Ibrahimu, mwambie Lazaro Aguse kwenye hiki kidole, aweke tu, aweke hivi tu. Ile toni itatoka hapa, inidondokee hapa, na waka, nasikia na waka. Niambie toni itakuja kutoka hapa itakufanyaje? Bali kwenye huko na sisi kwenye tupo ni mbali. Kuna mnani mkubwa sana. Nifanyeje? Aseme wewe teseka tu. Akageuza maombi. Baba Ibrahimu nakuomba. Basi mruhusu Lazaro arudie duniani. Nina wandugu zangu watano. Aende wahubirie wasinikute hapa. Hiyo ingali fasi ya mangojeo. Hayakuwa kwenye kuko ile chumvi na kwenye kuko ile moto na kwenye kuko funza. Hapana funza sisi tuliziona tulikuwa huko vijijini vya kwetu. Hapana vile zinataka kumigula, hapana zile funza.
Nzige.
Na ziko nzige. Banakwambia mwana anaweza kutoka hapa mpaka nafika kwa inaingia hapa inatoka hapa inaingilia hapa. Mule mwa vile vidonda na vidonda vya moto na hutakufa, banaleta chumvi wanaingiza mule ndani. Abiaisha pilipili naye ataingilia. Banakwambia maumivu yenye kwa moto ya mbingu ya jehanamu, aseme mpaka Mungu anajuta anasema singeweka hii moto. Ningejua kama mwanadamu ataenda ndani moto. Hii moto niliwekea shetani kwa sababu aliniumiza. Lakini sikuwekea mwanadamu. Lakini hakuna tena la kufanya. Hakuna tena la kufanya. Moto ishaandaliwa. Na shetani ana maneno, ana mambo ya kuchongea. Yesu kunataka fanya huyo haiko wako. Mama mwaya tushuhudia Mnigeria, atuambia mba kupamba mwili yake alikuwa wa kwanza, mba kusuka alikuwa wa kwanza. Huyo mama Mnigeria asema alikuwa anasuka wakati Mungu alimtokea akiwa mpagani, akamubeba huko. Kaenda kutana wanawake wengi wako kuzimu. Anauliza mbona hakuna mbingu ya mwanamke? Sema wanapotea kwa sababu ya mapambo. Misuko. Mungu atuhurumie.
Roma.
Akakutana shetani kuna bakamatia kwa zile nywele. Asema mliwaza ndalungula nywele yenyewe tuko na sisi hapa. Mungu akasema waambie watu waache kusuka. Sasa ni watu wa kuacha. Anakuambia nywele wangu kwa sababu mzee. Anakuambia nishashakaa. Acha tu, mimi nakwambia hivi. Mimi nasikia kama mtu niko pomba, tutakuangalia moto wa jehanamu. Wewe ni pomba.
Amena.
Endelea tu. Niko tajiri mmoja, tajiri wako nalia, pampe tu toni ya maji. Amezikwa bila kitu. Banamzika hakubeba kitu. Iko mkaburi huko. Huko kwenye aliingia mkaburi, anawaza kama amezikwa tu. Unatoka tena mkaburi tena ushakuwa na mwili yako tena. Wewe njoo ule unaenda jikuta huko kwenye mangojo ya mateso. Mwokoke hawataki. Acha pombe. Umezini sana, acha sasa kuzini hausikii. Umesukasuka kichwa, acha hausikii. Ni mtu mara ananiambia kwa kupaka marangi ni shinzani. Mimi nishaombea mtu. Kwa namuombea apate mtoto. Na marangi aliweka mwaka ananiambia, alimuona ananiambia alisha tu mikono yake alipakalaka rangi. Aisha tu. Anambia ulipakalaka rangi. Ndio mama, Mungu amsamehe. Naomba Mungu mpe mtoto. Mwambie alivalaka suruali. Alivala pantalo. Aisha tu. Mama ulivala suruali. Ndio mama, mimi niko hapa. Tu. Niambia ataenda mbinguni. Batu watakomea mumo. Na mzidi tu kufanya dhambi, muendelee. Na vile nasema hivi, mchafu azidi kufanya uchafu na mzinzi azidi kuzini sana, uko unazini mara 5, ongeza mara 10. Anakuambia mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Ulikuwa unatakasika limoja, endelea mara 10, mara 100. Kwa sababu kila mtu atalipwa na kila mmoja na mateso yake. Ndio maana mimi nakwambiaka hivi, mu maisha yangu nikwambie kidogo tu. Sikuombaka kingine kitu. Nilipoolewa, Mungu akaniambia unaolewa mimba za kichawi. Watakupa uchawi na wewe uanze kuloga na utaanza kuua mume wako. Mungu akaniambia hivi, kama ukishinda kuloga utalogwa. Nikafanya maombi ya kulogwa. Mimi ndio niliombaka juu ya kukumbuka paradiso. Nikaanza kuwa naomba Mungu, bangie baniloge baba. Nakaa niko mnjia, baba baniloge, baniloge, baniloge. Niko nalima mshamba, baba uko wapi baba? Ingia moyo mwanamke aniloge, nisiloge baba yangu. Paradiso naipenda. Ninajua baba, hii mwili hata ndasema niloge nisilogwe, ndakufaka tu. Kumbe nilogwe nikakufe moja kwa moja nikaenda pazuri. Nikawa hitaji. Naomba yaka nilogwe. Mungu atubariki sana. Ikawa hitaji, naombaka nilogwe. Nikawa hitaji nikiwa shambani, baba baniloge baba. Baba baniloge baba. Nikiona mume wangu anapita napanguza machozi.
Yeye sikumwambia kama mama yake ni mchawi. Mimi ilikuwa siri yangu. Nikilala usiku tunapambana nao. Wananiambia chukua nyama na nakemea kwa jina la Yesu. Nikilala usiku naona kiti kiko mbele yangu. Wananiambia watakupandisha pale. Wanakuambia watakuangusha kama utachukua uchawi. Naomba Mungu asinipandishe. Baba nisaidie baba. Baba nisaidie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nalala ndio siku Mungu alikuwa niambia, akatuma malaika akaniambia hivi. Mungu anasema usilie, amesikia maombi yako. Machozi yako inamuuzi Mungu. Mungu anasema usilie tena. Ndio wakati Mungu aliruhusu nikalogwa. Akachukua kitofu kia mtu akaweka kwa chakula. Mimi nikala chakula sikujua kumbe nakula kitofu kia mtu. Nikakuta kinashuka kinaenda ingia mkitofu changu hapo. Tumbo kaanza nivimba. Wakati tumbo inaanza vimba na sura vyote na miguu. Nikaingia ndani nikasema Yesu asante. Nimelogwa sikulogwa. Baba nisaidie sasa nisafiri vizuri, nipe nguvu. Wakati mwili itaanza luma, niwe na nguvu za kuvumilia maumivu. Nikakuwa na furahi, kaanza cheka, kaanza furaha. Mume analia, Mungu wangu mwanamke, unaendaje? Mungu nikasema wote baki na kitofu, hakuna tatizo. Mungu wangu, mke wangu, nikasema mapenzi na kuyaka nyuma. Ulikuwa unanisema na wakwenu. Leo nishagonjwa naanza sema mke wangu. Nikamwambia hakuna baba yangu utanizika tu ndani. Nikaanza miguu kaanza vimba. Miguu kaanza vimba, yule mwanamke anaona nakawia kufa. Mtoto wa kwanza akaua, mtoto wa pili akaua, mtoto wa tatu. Nasema asante Yesu ndakuta watoto wangu. Sitetemeki. Wewe ndio nakufisha. Mungu ananiuia ndakufa na mimi kufa utaenda wapi? Ndakunywa mama mtoto wangu. Wewe usubiri na ombe. Ukamkuta yule mtoto. Nikaanza vimba miguu. Mume wangu akasema utakufa hapa kwenu, hapa kwangu. Mama aweza kakuloga ukaishi. Nikasema kwa kwambia mama yako ananiloga. Tena nilikuwa mfichi. Sitaambia mama yangu, mume wangu kama mama yako ni mchawi. Sikuwa kawaida. Akisema mama yako ni mchawi, usikuwa unasema hivyo. Mama yako haiko mchawi. Jina la Bwana barikiwe. Mimi nakwambia hivi, penda adui yako. Naamka asubuhi nampigia maji ya moto, mama mkuu anaoga. Usiku naambia mama maji hayo, unajua ni mchawi. Lakini Biblia inakwambia hivi, aseme unapopatia mtu mbaya chakula ni makaa ya moto unamwekea kichwani. Mbingu zikakuwa zinaniangalia kwa matendo mazuri. Mama yangu ananiambia hivi, wewe mtoto, achana na hiyo ndoa. Wewe uwe mkali, mama yako mko ni mbaya. Nasema na mimi namwangalia tu mama yangu sitamjibu. Nikirudi kule, naenda nampigia chakula mamangu mkwe, akiniambia piga chakula piga. Acha kwanza hivyo huu, uende kwanza ukutwange miogo na twanga. Acha hiyo miogo hapa tunaenda kushamba, naenda. Sikasiriki. Nafanya kila kitu anachokifanya. Kila usiku tunapambana. Pigana na yeye namshinda. Asubuhi tunasalimiana. Hivi ndio tulikuwa. Sitaambia mume wangu mama yako mbaya. Siku nimemwona. Kilichonishangaza ni jambo moja. Anatuia mtoto wa kwanza wa kike. Tunashuka. Mume wangu anasema tushuke tuangalie. Niende uliza wale waombaji kama watanipa habari ya kaka yangu. Kaka yake alikuwa aliendaka hapo ndugu yake. Anafika wale waombaji hawatujui, nafasi ya mbali. Mimi nabaki nje. Mtoto anaingia kwa nabii. Nabii anamwambia hivi, chenye kilikuleta haiko ndio kenye nitakwambia. Una mke wako alibakia hapo nje. Mlikufisha mtoto wa kike. Na huyo mtoto ashakuwa mwaka mkaburi. Lakini mke wako angali ananyonyesha ile maiti. Na mimi yako namletea maiti ni mama yako aliua mtoto wako akamfuga. Mume akakuja, ni kweli? Leta mke wako hapa akamule maziwa, itatoka angana nyonyesha mtoto mwenyewe ashakufa mwaka yote mkaburi. Mume akaniita njoo hapa, nikasema nini? Wewe ulibeba hitaji huko. Habacha kwambia nasema, njoo kwanza kwa nabii. Na sogelea, ananiambia wewe mama, toa liziwa yako, kamula maziwa. Nikakamula, maziwa ikatoka. Nikashtuka. Ni mwaka yote mtoto yuko mkaburi. Akanambia wewe mama, mama yako mko anafuga ule mtoto, mama yake au mume wako. Ndio niliona kama mume wangu anataka kugonjwa wazimu. Nikamwangalia mwanamume anashanje. Na mtoto wa kwanza alikuwa tunampenda. Akanambia, kweli mama yangu. Nishatesekea mama yangu. Baba yangu amekufa. Mkubwa wangu anakimbia anaacha mama yangu na mimi namhangaikia.
Mwenda mnyonga.
Nilimwangalia nikamsoma. Nilikuwa na hekima ya ajabu. Tunatoka nje, kanambia tunafunga vitu leo na tunatoka. Kwanza singelogewa. Nikamwambia hivi, una akili? Ule muombaji ashakudanganya tu uende uache mama yako. Hauna akili. Unafuata wewe mume wangu. Uache mama yako na wadogo yako. Hakuna mama yako mchawi. Mimi najua ni mchawi na najua kweli. Maziwa kanatoka. Na walimuua na Mungu ananiambia hivi. Unaenda kuolewa, utazala mtoto wa kwanza wa kike na mama yako Mungu atamuua. Ningali kwetu. Nikakatala nisiolewe, baba akaniambia unaolewa. Hiyo ni unabii wa uongo. Mchungaji akaniambia utaolewa. Nikasema baba, mimi mniache nisiolewe. Baba akaniambia utaolewa kama uolewe na kulaani. Mchungaji akaniambia kama uolewe hautaibaka tena. Na nilikuwa napenda mwimbaji. Nikaenda niolewe juu tu ya wazazi na mchungaji. Mimi najua siri.
Mwenzetu ndio sasa yeye anashituka, tulishazala mtoto. Mimi waliniambia nikaja nikaolewa kwake, siri zangu nazijua. Kazala mtoto wa kwanza wa kike. Nyuma ya mtoto ndio bana mimi watanipa uchawi. Nikiloga namuua yeye. Hana habari. Nikishinda kuloga wataniloga mimi. Yeye mwanamume hana habari. Siri yangu na Mungu. Sasa kule naye nabii anamwambia kama wewe, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama yako anafuga mtoto wangu. Tulitoka pale njia yote. Leo tunakunja vitu. Namwambia mimi sikunje vitu. Hauwezi kumwacha mzazi juu yangu. Mama mchawi, nikamwambia mchawi ni mama yako tu. Utaenda nunua mama mwingine. Kibaya ni kyako. Kaa na mama yako. Mimi nilikuwa nasubiria waniloge nitoke. Nikabache wazima. Amen.
Amena.
Usitenganishe mama na mtoto wake. Na kweli Mungu alinisikia. Na ndio maana namwambia kwa Mungu, ukinikosea nikose paradiso. Kwa nilikosea sana. Nimevumilia mengi mimi maisha yangu. Watoto hawa wenyewe baba bananiuia watoto. Lakini kisha tena wewe Mungu tena mpaka sasa nikose. Bongo. Ndio sasa tukaenda nikamtuliza, katulia katulia hivi. Uko mwanamke gani? Nikasema niko mwanamke, niko mwanamke tu, sikuelewi. Mtoto anakuambia na alama zipo. Nikasema utaangalia na waombaji watakudanganya. Hautaishi na familia. Tukakaa ndio wakati sasa nililoga. Wakati nililoga sana akaniambia nilikwambia nini? Nikamwambia kwa shida kulogwa. Sina mimi nitakufa tu. Ndio akaniambia nenda kwenu. Siku utaponaka na kurudisha. Mama ananiambia, anaambia mama, nikamwambia ongea na mama kama nakubali. Mama, hii naona mke wangu aende kwao. Juu hapa tunaanza mnyanyua tunaogesha. Utaweza kuona mnyanyua umnawishe na mwili ya mtumbo. Sasa hapo kizazi nacho kimetoka nje. Sipati choo kubwa na choo ndogo. Kwenda kumawese siendi. Kitu kitoka nje kikafunga njia zote. Mpaka wanakiosha kila saa, bako wanakiosha nani ile maji wanatoka bako wanakiosha. Akamwambia utaweza hii kazi? Kumbe uache mama yake mwenyewe alimzala atamweza. Mama mko aliitika. Alisema ashakuwa mufu. Acha tu tumzike mtoto wangu.
Mama.
Ndio mwenyewe alimjibiaka. Sasa tunatoka kwa mama, mume wangu anambia unasikia mimi anasema. Huyu mama ni mchawi. Anasema ngoache tu bakuzike. Si ndio analoga, nenda kwenu hauna akili. Nikasema kwetu siendi. Biblia inasema ndoa itatenganishwa na kifo, hapana magonjwa. Niko na wewe hapa. Njoo kwenda kwao. Anda leta kwenda kwetu, anda leta baba. Naambia baba na mama yangu, nibebe ya baba huyu mtu. Huyu mtu hataki kwenda. Naweza kukunjisha na mwenyewe alimloga. Nibebe baba yangu, akipona ndarudisha. Ndio wakati niliendaka kwetu. Fika kwetu sikurudiaka, tumbo ikapasuka. Nikaombewa. Mungu akasema kwa sababu uliniamini. Ilitokea nini? Walileta baganga ba kienyeji, bafumu. Nikamwambia Mungu, nikamwambia baba yangu, mimi na mfumo. Wewe ulipenda mali. Mfumo ndio shana ataniponya na Mungu yuko mbinguni aliweza kwa pumzi. Niachie Mungu. Kuachia Mungu ndio waliendaka wakaniombea, tumbo ikapasuka, utumbo ukatoka nje ukakatika, nikakutupa ile chakula ya mchao na nyama zikatoka nje. Mungu akasema kidonda sitafunga. Kabaki hivyo mpaka hivi kitu hapa kuko wazi. Nikikula chakula inatoka nje, inajitawala mara moja. Nakula chakula moja natoka hapa. Ingine chakula naenda kumawese, naenda choo ndogo, choo kubwa naenda. Lakini ingine maji nakunywa, unaweza kutana niko natembea, niko na loana. Naenda nikakimbia haraka haraka ili nivue nguo, maji kaanza toka. Hata fula itoke. Natoka kama mtumbo. Hivi nakwambia hivi niko hapa. Nishakuja nafua, naweka kinguo kia mtu. Hapa niko naogopa kikianza vile kidonda. Hii nguo itakuta inafanana mbaya. Ndio vile naishi miaka 24. Miaka 24. Hapa naanza mwaka wa 25, tumbo iko wazi. Kabila mzee alikuja kufariki. Unajua kabila mzee. Baba wewe una wakati wa kabila mzee. Tumbo lipasuka bayamua. Tumbo yangu lipasuka kabila mzee haya. Wakati tu anatawala wanasema kama amani kanaingia, ndio wakati tumbo lipasuka mpaka hivi. Tumbo yangu iko wazi. Jina la Bwana barikiwe.
Amena.
Ndio maana naambiaka watu, tunapomtegemea Mungu yupo upande wetu. Pumzi yangu inapitaka, naweza nikakaa na wewe, nasikia pumzi iko inapita. Prrr, prrr, unasikia kama unaweza kusema huyu mtu anapitisha pumzi, ananyambia watu mifuzi. Pumzi iko inapita hapa mkidonda, prrr, prrr, napita tu, lakini sikufi. Naangalia mbona kesho mama ndakufa kesho. Mbona pumzi iko inapita? Sikufi.
Unakuja mwaka inaisha, mwaka ingine lazima wanakufa na watu. Mama yangu akakufa, baba yangu ashakufa, kaka yangu ashakufa, mwingine kaka yangu, mloko yangu. Wote niligonjwa wako wazima. Nishazika kama watu sita hivi. Mimi kagonjwa kwa sababu ninategemea Mungu. Nipo tu. Kidonda kiko hapo, siandaka kwa daktari, angalia weke dawa, sianda. Siwekaki dawa, sikunywaki dawa ya kichwa, yoyote sikunywa. Naweza nikagonjesha watoto, nawaambia mwende mtibiwe, wanaenda tibiwa, lakini mimi sikunywa. Amen.
Amena.
Ndio niko nakwambia Mungu si mwanadamu. Mungu si mtu aseme uongo. Ndio maana maisha yako mtegemee Mungu. Angalia paradiso. Mungu yeye peke anajua. Nishatembea na kikidonda mbali, kimenifikisha kwenye singefika. Mimi mwenyewe niliishi ng'ambo za Minembwe. Toka unafika tena Minembwe Msante. Unashuka unaenda shuka mbali. Pasi mimi nilikuwa naitwa Rureni, ndiko tuliishi kwa nyumba mbali. Tuliwahi hatukuwahi ona basikeli, hatukuwahi ona hii gari kinga. Hii mama pikipiki. Tulikomana tujuaje. Tunaanza viona hapa. Nilishuka mjini hapa 2000 ndio nafanya Uvira. Ndio naanza sema Uvira. Watu wananiambia ndaogopa barabara ya hii ya nani? Uvira. Baba ananiambia utaogopa. Nikakatala kukwenda Uvira kama ndaogopa barabara. Hii niko nakwambia ni kweli. Mimi nasema kama kweli. Malaika akanibeba usiku akaniambia hapa ndio utaanzia injili. Akanidemesha mpaka Uvira. Akaniambia unaona nini? Nikasema sijui. Kanyaga huko, nikakanyaga. Ndio barabara kwa mtoto utaogopa. Utaogopa hapa? Fanya hivi, nikafanya. Ukuya hapa. Hapa ndio utafanya kazi. Nikashituka. Ndio nikatoka Mabubwali huko, tuenda tunazunguka na vita, tukashuka karibu na Kilembwe, tukakuja na miguu, Murimba na miguu, tukasokea tokea Fizi na kidonda tumbo wazi. Tukakia tokea hapa Mubwali. Mubwali ndio mimi naenda tokea wapi Uvira. Na tumbo wazi, na sinywi dawa, na siweki dawa, na siwekaki vile vinguo vya kuzuia tetanasi, kansa, siweka kinguo nafula naweka hapa. Nakula chakula kina yala, natoa tena nafua. Ndio maisha yangu hii miaka yote. Sijawahi mwambia Mungu kwa Mungu mbaya, wewe Mungu wako wapi? Nashukuru baba, asante Yesu. Unaniweka. Lakini wewe kajaribu kadogo, unaanza laumu. Mungu yeye ananiacha. Watu mie na mume wangu tangia alinileweka kwetu. Akaoaka mpaka hivi. Kuvala ni Mungu, kukula ni Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Simama tuombe Mungu.
Amena.
Simama tuombe Mungu. Usife moyo maisha yako. Mwambie Mungu akuhurumie kwa sababu kuvunjika kwa kombono.